Ujumbe wa leo ni nani kasema kutoa sadaka, ina maana pesa au kivyovyote vile, kutamfanya mtu kupata baraka au kubarikiwa kama wanavyosema. Nataka tuende polepole na ujumbe huu uko maalum kwa ajili ya wachungaji walio na kasumba kama hii. Nani alisema anapotoa mtu ndipo baraka zinamfuata? Nani kasema anapotoa mtu pesa ndivyo mabilioni yatamfuata? Nani kasema? Maanake ndicho mnachokihubiri hata makanisani mwenu, ya kwamba Malaki 3:10 inasema leteni zaka kamili kama mnavyosema, na nitasoma Malaki 3:10, maanake ndio nitasemaje, ndio kitabu ambacho wahubiri wengi wanakitumia kudanganya au kupoteza waumini wao. Na naomba unifuatilie vizuri hata mwisho wa klipu hii, kisha tukimaliza utakuwa mhukumu mwenyewe wa mchungaji wako. Twende polepole. Malaki 3:10 inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Yesu wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Ndiyo, Yesu hakukosea alipokuwa ananena kwa kinywa cha mtumishi wake Malaki. Ila tambua hivi, Biblia hii mitume wengi ama watumishi wengi waliokuwa wanatumika hata wakatumika kuandika kitabu hiki, wengi wao hawakuwa kwa kimawazo ya kipotofu kama kilivyo kizazi hiki kinawaza nje. Walipewa ujumbe uliokuwa unalenga kuponya roho za kanisa, kuponya roho za wapendwa. Na kwa sababu Yesu alikuwa mwema, akasema haya kupitia kwa kinywa chake, akasema, akaambia wanafunzi wake kwamba siri hizi mmejaliwa nyinyi kuzijua, lakini wengine hawajapewa kutambua siri hizi. Manake nini? Manake hawajajaliwa neema ya kuona ama kurithi ufalme. Kwa hiyo wao ni kama Farao ambao roho zao zimetiwa ugumu wa kufahamu siri hizi, lakini nyinyi siri hizi zimekuwa ni rahisi kwenu kufahamu. Twende Mathayo polepole tujue ni sadaka gani hizi ambazo Yesu huziridhia, ambayo Yesu huziangalia, ambayo mtu akiitoa basi baraka hiyo ambayo waumini wengi wanafuata ni kama wamelaaniwa, wanafuata ishara na maajabu, wanafuata maprado, wanafuata vitu vingine vingi. Twende polepole. Ni sadaka gani ambayo mwanadamu atakapoitoa basi muumba baba yake huiridhia na kutenda sawasawa na mapenzi yake? Kwanza ifahamike, Yesu hapewi hongo ndiyo abariki. Wacheni hii kasumba ya kwamba unaona washirika wengine wanapotembea makanisani, wanapotoa ushuhuda makanisani, ukisikiza ni vituko. Yaani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa nikatoa fungu la 10, nikatoa shilingi pesa kiasi fulani, na Yesu kwa sababu Mungu kwa sababu ni mwaminifu akanijalia na akanibariki. Sasa hivi mimi nimepandishwa cheo. Kwa hiyo ulimuhonga Mungu ili mradi akupe kazi. Kwa hivyo Yesu hangetenda pasipo wewe kumuhonga, kumpatia pesa ndiye atende. Kwa hivyo muumba ni wa kuhongwa. Ndiyo hivyo hivyo mnavyomaanisha. Cheni mchezo jameni. Luka 11. Luka 11 mstari wa 40. Nasema hivi, twende pole pole. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje si yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Toeni sadaka nini? Toeni sadaka nini?
Vile vya ndani. Vya ndani ni vipi ambavyo vinatolewa? Ieleweke hivi, Yesu alipokuwa anazungumza mambo haya imekuja baada, manake sitasoma kuanzia juu, nimeteremka chini, lakini wewe ukipata nafasi anzia kuanzia juu. Sasa Yesu alipokuwa anaongea mambo haya yamekuja baada ya maswali ya Mafarisayo pale juu, Yesu akiwaambia nyinyi mwasafishe kikombe kwa nje, ndani mnapaacha. Ala, nje mko sawa, lakini ndani mumeoza, mnaacha. Tuendelee. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha ya adili. Munatoa pesa, munatoa mang'ombe, munatoa mambuzi ziwe kama sadaka za kuwatetea nyinyi, lakini huku mumeacha ya adili. Ya adili ni yepi haya ambayo Yesu anayasema? Tusonge mbele. Na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Muumba. Mmeacha mambo ya adili ya Muumba ambao ni upendo wake, upendo wa Muumba. Roho zenu zimepungukiwa na upendo wa Muumba. Maandiko yanasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Upendo upi? Upendo wao kwa Muumba wao. Hawatamheshimu tena Muumba wao, hawatampenda tena Muumba wao. Upendo huo utapoa. Tusonge mbele. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, yepi? Ya kumpenda Muumba wao na kutaka sana kukaa mbali na dhambi. Ilipasa sana watende hayo kwanza, ndipo tuendelee, bila kuyaacha hayo ya pili. Kwa hivyo haya ya pili yanakuja baadaye. Lakini wapasta, wachungaji, badala muonye kwanza, muiambie kanisa kwanza jitakase, jisafishe kwanza, ikae mbali na dhambi, ndiposa hayo mengine. Maanake Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wangu wa Muumba, ndipo hayo mengine yote ambayo wanadamu wanayakimbilia, tamaa za kidunia, za kimwili, mtu kujenga nyumba, kuendesha gari, kufanya yote, mtafuteni kwanza Muumba, hayo mengine yote Muumba atawajalishia, atawapa. Lakini sasa hivi tumeigeuza, tumesema kwanza tutafute vitu vya kidunia, ndio haya ya Muumba baadaye. Wajinga nyinyi. Na Yesu anawaangalia, anawatazama. Na wachungaji mumecheza you have played an important role of deceiving your congregation. Waumini wenu mnawapoteza kwa kuwaambia Yesu huridhia sadaka, bila kujua sadaka kuu ambayo Yesu huridhia ni roho iliyovunjika, roho inayompenda yeye. Si maneno yangu hayo, maneno ya Daudi. Twende Zaburi tafadhali, twende pamoja Zaburi. Zaburi 51. Zaburi 51 mstari wa 10 na tuanze mstari wa 16. Tuanze 15. Nasema hivi: Ewe Yesu, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. 16 nasema hivi: maana upendezwi na dhabihu, au ningetoa wewe huridhii sadaka za kuteketezwa. Huridhii mashilingi haya ambayo watu wanasema ni masadaka, huridhii mang'ombe haya, manake yote haya ni uharibifu. Mwanadamu akifa anayaacha. Wewe Yesu huridhii. Yesu unaridhia nini? Tuendelee mbele. Sema na 17, dhabihu za Muumba, dhabihu zako Yesu. Dhabihu gani? Dhabihu za Muumba ni roho iliyovunjika. Kumbe dhabihu zako Yesu muda wote huu ni roho iliyovunjika. Kumbe sadaka yako ambayo unapendezwa nayo ni roho iliyopondeka, iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Muumba, hautaudharau. Amina. Na Yesu akasema kweli ya kwamba mnapotafuta ufalme wangu, Safari ama mwanzo wa mwanadamu kutafuta ufalme wa Yesu unaanza kwa yeye kujikubali ni mwenye dhambi na anahitaji nguvu za Roho. Maanake Yesu alisema ufalme wa Muumba utatekwa na wenye nguvu, si nguvu za kula sima, za kula katashingo, za kula omena, ni nguvu za Roho Mtakatifu za kumwezesha mwanadamu kuishinda dhambi na kumshinda muovu. Pasipo hiyo, haya mengine haya wachungaji wanazunguka zunguka wakiambia washirika kwamba mtakapotoa hii utabarikiwa, utapata ma TV kama iliyoko hapo nyuma, utapata mafriji, utapata nini, utapona. Ndio maana magonjwa yenu hayaponi, kwa sababu umeharibu pesa mingi sana kupeleka kwa wachungaji wako, ya kwamba ni dedication, I'm giving dedication, eh? Natoa fungu la 10 kwa madhabahu. Madhabahu gani hayo yaliyojawa na wazinzi wazinzi? Wanawake wanavaa miniskirts wakienda kanisani na wachungaji umeshindwa kuonya hayo. Alafu mtasema hapa tuenda mbinguni. Mbingu gani? Ni ya baba yako hiyo unaenda, ya mama yako? Umeshindwa kuonya. Na nawaambia wachungaji, msiposimama kwa nafasi ya kuonya washirika wenu, nawaambia si mbali gharama. Roho hizo mnaweza shindwa kuzionya, roho hizo zitatakwa kwa mikono yenu siku moja, one day one time. Anaposema wachungaji, si nyote, lakini wachache wenu. Mimi si mchungaji na wala sifai kuitwa cheo hicho, ila nimewekwa kuwa kwa nafasi ya kuonya. Maanake hata Daudi alikuwa mtoto mdogo sana, mimi ni mtoto mdogo sana ambaye sifai kuzungumza hata na wazee, ila nitakupatia mfano wa mtumishi Elihu. Mwangalie kwa Ayubu, kitabu cha Elihu. Alipeana nafasi kwa wazee wazungumze, wamshauri Ayubu, lakini alipokaa akaona wazee hao ushauri wao ulikuwa ni wa kumpoteza Ayubu badala wa kumsimamisha. Akasema hapana, nimesema hapo muda huu wote ili mradi nisikize, nipeane nafasi angalau kwa heshima wazee wenzangu, wazee wangu wamshauri, lakini badala yake mnampoteza. Na hisi ni kama anachemka. Elihu haya anasema hivi, nami ndivyo ni mfano wa Elihu. Sasa wachungaji, badilikeni, waonyeni kondoo waende kwa njia iliyo sawa. Pesa hizo hazitoshi kwa Muumba kukutendea wewe, bali roho yako utakapoitoa na kuitumikisha chini ya utakatifu na usafi ulio wa juu wa kumtumikia Muumba wako bila kuogopa, bila kukuwa na aibu. Maanake hata wewe unatoa pesa hizo ukiwa na aibu. Unaenda kwa mchungaji wako ukiwa na shilingi 10,000 na hapo nyuma umetoka kuua, jana umetoka kudanganya, jana umetoka kufanya usherati, alafu unapeleka pesa. Mungu atasikia kilio changu. Jinga wewe! Na Yesu awasaidie sana. Mimi nawaombea. Roho yangu inalia kwa ajili ya ulimwengu, na yapo mengi nitakuja kusema kwa kituo hiki ama chaneli hii ambayo Yesu amenibarikisha. Tubadilike wapendwa, tubadilike sana, na tutakapobadilika basi Yesu atakuwa mwaminifu sana. Funguka macho wewe mshirika, funguka macho wewe mchungaji, funguka macho wewe unanisikiza wewe, funguka macho, wacha dhambi, wacha dhambi, wacha dhambi, wacha dhambi. Hayo mengine unakimbilia kimbilia, hayo yatafuata baadaye, lakini kwanza wacha dhambi. Hayo unakimbilia, hata ukiondoka leo, ukifunga macho yako leo, leo ukifunga macho yako, hata kwa ya msaada. Ni wangapi wenye pesa na mali wameacha chini? Wacha wewe yako 10,000 10, 10,000 10 yako, 50,000 50 yako, na unakimbilia malaki moja pesa za loan. Wenzako walikuwa na pesa zao na wameziacha, wako chini ya mchanga futi 6. Sembuse wewe, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake na utakatifu. Ni hayo tu kwa sasa. Yesu awabariki sana, awatie nguvu takaposonga mbele. Yesu awabariki. Amina.